Mbinguni hautaingia na gari lako, hautaingia na nyumba yako, unaingia wewe na tiketi yako.
Ngoja ngoja ashuke, ngoja.
Biblia inasema katika Zaburi 119 mstari wa 9, jinsi gani kijana aisafishe njia yake ni kwa kutii akilifuata neno lako.
Mimi achana nao, achana nao. Kwa sababu
Fahamu kwamba utii unampendeza Mungu.
tafuteni wale, mimi niko
Unapokuwa mtii unakuwa rafiki wa Mungu.
hivyo, lakini wanakuwa sio
Biblia inasema katika Yakobo 4:4, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia hii ni kuwa adui wa Mungu? Ndugu yangu, fahamu kwamba unapotenda dhambi, unapofanya uzinzi, unapoiba, unapotukana, wewe tayari ni rafiki wa dunia. Kama ukiwa rafiki wa dunia, maana yake umekuwa adui wa Mungu. Maana Mungu hapendezwi na dhambi. Mungu wetu sisi ni mtakatifu. Ndugu yangu, hapo ulipojiulize,
kuna hiyo issue.
je, maisha unayoishi yanampendeza Mungu?
Sasa hivi kila kitu kwanza tuongee mheshimiwa baba
Usifanye kitu kiwapendeze wanadamu alafu baadaye uende jehanamu ya moto uteseke.